Mchezaji wa klabu ya Yanga Fiston Kalala Mayele ni miongoni mwa wachezaji ambao hivi sasa wapo mbioni kuondoka kutokana na dau nono ambalo limekuwa likiwekwa mezani na vilabu mbalimbali barani Afrika na tena vilabu vikubwa ambavyo vina fedha nyingi. Sasa inaelezwa kwamba Fiston Kalala Mayele hivi sasa thamani yake imepanda na kufikia dola za Kimarekani 550,000 sawa na bilioni 1.2, ambapo ni sawa sawa na bilioni 1 na milioni 200 za Kitanzania. Sasa inaelezwa kwamba Kaizer Chiefs ni miongoni mwa vilabu kadhaa ambazo zimeonyesha nia ya dhati kutaka kumchukua Fiston Kalala Mayele kwenda kukipiga katika klabu yao ili aweze kuwaletea makombe mengi kama ambavyo ameendelea kufanya pale klabu ya Yanga. Mamelodi Sundowns pia walikuwa ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimetuma ofa vikimfuatilia mchezaji huyo kwa muda wa zaidi ya miezi 12 iliyopita, lakini bado wanasikilizia kupata ripoti kama ataweza kuingia kwenye mfumo wao, huku majeraha ya Peter Shalulile msimu huu pia hayakuwa mabaya kama ilivyokuwa ikihofiwa na timu ya ufundi ya Mamelodi. Kwa sasa pia timu za Sudani, Morocco, Uswizi na Misri zinamtaka Mayele ambaye anafunga mabao 6 katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu. Mayele ambaye bado ana mwaka mmoja kwenye mkataba wake wa sasa na Yanga kama ilivyothibitishwa na klabu hiyo, thamani ya Mayele inasemekana kufikia dola za Kimarekani 550,000 ambayo ni sawa na shilingi bilioni 1.2. Asante, naendelea kuwa pamoja na Ako TV kwa taarifa zaidi. Subscribe, like pamoja na kushare, kisha utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.